Hello my people, welcome to my YouTube channel. If you're new here, karibu, and for those who have come back, karibuni pia. If you haven't subscribed, please subscribe. My name is Sharon Bartocho and this is Kosha Insight. Today we are going to visit a potato farmer, and if you haven't watched my video on how to store potatoes, please watch this video. So continue watching this video. Let's hear this story from this farmer. Please subscribe if you haven't subscribed.
Kwa majina mimi naitwa Hillary Korir, natoka Uasin Gishu, Sergoit Ward.
So naona uko na viazi. Nini ilikufanya ukaanza kufanya ukulima ya viazi?
Mara ya kwanza nilikuwa nafanya mambo na ukulima ya mahindi, nikatoka ukulima ya mahindi nikaingia passion fruits as a crop rotation, and then vile nitoka passion fruits after doing that for 3 years, nikasema nataka ni change for a better crop rotation nyingine, nikasema acha niweke viazi. Ndio hivyo sasa.
Okay. So hii shamba yako ni kiasi gani?
Hii shamba yangu saizi yenye nimefanya hizi viazi ni half an acre.
Aha. Okay.
Half an acre.
Ulipata mbegu yako wapi na hii ni mbegu type gani?
Hii mbegu ni shangi. Nilisource just from local farmer, my friend. Alikuwa amezipanda first time. Sasa nafikiri yangu ni second generation.
Oh, okay. Inakuanga inafaa kuwa tu first generation na second generation.
Hii ina depend na venye unafanya selection ya seeds ya viazi.
Okay.
Ndio hivyo.
So viazi inafaa, mbegu ya viazi sasa inafaa ikae aje? Inafaa ikuwe size gani?
Medium size is the best.
Aha.
Alafu isikuwe na kama kuozaoza, ndio hiyo.
Okay.
Iko tu very clean.
Aha.
Aya.
Haya, sasa ulianza kuprepare hii shamba, uliprepare aje? Ndio ukapanda na miezi ngapi? Hivyo.
Okay, nililima. And then after kulima nikapiga harrow. After kupiga harrow nikapanda hii viazi, nilipanda August tarehe 10.
Okay.
After kuipanda nikangoja mvua ya kwanza ikanyesha, nikatumia Senka from Bayer nikaspray ndio kusudi isaidie kwekwe isimee. And then tarehe 20, not even 20, karibu 20 na kitu, after zile viazi ma sprout ndio nikafunika, nikaweka CN kwanza.
Yeah. Aha.
Before kufunika nikaweka CN and then nikafunika. Nilitumia Yara
Fertilizer.
fertilizer Yara.
Aha. So ukipanda unaweka spacing kiasi gani na
In between the rows niliweka 1 meter.
From this one to this one.
Alafu viazi, mbegu ya viazi nikaweka 1 feet, 1 foot, 1 foot.
From one viazi to the other. Okay. Sawa sawa. Sasa ukianza kufunika hivi na mchanga, unaanza kufunika wakati gani?
Unangoja zile viazi zime sprout kwa mchanga ndio unazifunika. Na usiongoje ati zote sprout. Ndio kama ukiona tu moja moja zime sprout, anza kuzifunika as early as possible.
Okay. Okay. So unaendelea kufunika for how long? Juu unaona hata yako mchanga iko juu sana.
Mimi nilifunika once peke yake.
Unaendelea tangu sprout mpaka sahi?
Nilifunika once. Sijui kwa nini?
Aha.
Ni venye ilinisaidia ni hiyo 1 meter. Sasa mchanga ilikuwa ni mingi.
Aha. Oh yeah.
Makosa ukifanya na 75 ama 70 meters, 70 centimeters, mchanga itakuwa less.
Aha. Aha.
Sasa itabidi ufunike mara mbili.
Aha.
But kama ni 1 meter wide, mchanga iko mingi ya kufunika.
This is your first time kupanda viazi.
This is my first attempt na God willing nazirudia tena kuendelea kuzifanya viazi.
Aha. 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 Aya, alafu sasa utajua aje sasa mbegu, I mean, viazi yako imekuwa ready kutolewa kwa mchanga, imemature vizuri?
Utaanza kuona hizi leaves inaanza ni kama inaanza kukauka, ku dry off.
Aha.
Ni kama zina wilt hivi.
Okay. Aha.
Ndio hivyo.
Okay. So tangu upande mpaka sasa hivi umepitia challenges gani?
Challenge so far sijapata challenge yote, ni ingawa tu kuna white flies, but nilimanage kutumia dawa
Aha.
kuspray hata lakini kwa hii yangu sasa si kuongeza foliar juu niliona venye imemea vizuri, nikaadvisiwa nisiongeze foliar juu ukiongeza foliar itakuwa more leaves na itasaidia kitu, naona wakaniambia ni reduce mambo ya foliar fertilizer, alafu nitumie tu kama wadudu na fungicide.
Sasa now that una expect kuvuna hivi viazi lini?
The next 1.5 months, the next 1.5 months it will be ready.
Aha. Okay. Aha. Aha. So uko na market already?
Mtu anaweza sema nitapanda, yes, lakini market.
Market iko kabisa ya viazi iko. Kwanza wenyewe wanajileta mpaka kwa shamba.
Okay.
Siwezi tafuta.
Wanakujanga tu.
Wanakuja tu wenyewe.
Okay. Sawa sawa. So unaweza ambia nini mtu mwenye anataka kupanda viazi?
Kitambo watu walikuwa wanasema viazi inamea sehemu za baridi, penye iko baridi like Timboroa, Burnt Forest. But viazi nayo inafanya vizuri kwa Uasin Gishu sana kuliko hata Timboroa na Burnt Forest.
Okay.
Depending na mvua venye itakupenda. Na unajua naye mvua ina tidami hiyo nini.
Thank you guys for watching. See you in the next video. Subscribe, subscribe, subscribe. Bye.